Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ni mwendelezo wa darasa yetu ya balagha na tuko katika ilmu albayan, na leo tunaingia katika namudhaj, na tunaanza na maneno ya mwanawachuoni Al-Ma'ari aliposema rubba lail kaannahu subhu fil husni wa in kana aswada tailasani. Maana ya maneno haya, rubba lail, huenda usiku, kaannahu subhu, ukawa kana kwamba usiku huo ni asubuhi, fil husni, katika uzuri, wa in kana aswada tailasan, japokuwa ni wenye joho jeusi, lakini ukaonekana ni kama vile asubuhi kwa uzuri. Na tunapoitazama namba moja huku chini, at-tailasani, neno tailasani wao wamelifasiri kisaun wasi'u, ni vazi pana, yalbasuhu alkhawasu min alulama, wanalivaa watu wa maalumu miongoni mwa wana wa chuoni. Wa huwa min libasi alajami, nalo ni katika vazi la Waajemi. Jamuhu, wingi wake vazi hili au wingi wake neno hili ukileta katika wingi, tayalisu, au unaweza ukasema tayalisa. Kwa hiyo hili ni joho. Sasa Al-Ma'ari yeye anasifu kuusifu usiku, anasema rubba lail kaannahu subuhu, huenda usiku kana kwamba usiku huo ni asubuhi, fil husni, katika uzuri, wa in kana aswada tailasani, japokuwa ni wenye joho jeusi. Tutakuja kuona hapa mushabbahu ni yupi, adatu tashbihi ni ipi, mushabbahu bihi ni yupi, na wajhu shabahi. Huko tutakuja kufafanua inshallah, lakini kwanza tuyachukue hivyo maneno haya. Lakini mfano wa pili unasema wasuhailun kawajnatil hubbi fil launi wa qalbi lmuhibbi fil khafaqani. Nini maana ya maneno haya? Wasuhailu, na nyota ya Suhaili au sayari ya Suhaili, kawajnatil hubbi, ni kama vile shavu la mpenzi, fil launi, katika rangi, wa qalbi lmuhibi, na ni kama vile moyo wa mpenzi, fil khafaqani, katika kudunda. Kwa hiyo vile vile tutatazama hapo mushabbahu ni yupi na mushabbahu bihi ni yupi na adatu tashbihi ni ipi hapo na wajhu shabahi ni ipi kwenye mfano huo. Sasa tutazame katika ule ubeti wa kwanza aliposema rubba laili kaannahu subuhu fil husni wa in kana aswada tailasani. Kwenye ule ubeti almushabbahu pale adhamiru fi kaannahu, ni ile dhamiri inayopatikana kwenye neno kaannahu, alaidu ala laili, dhamiri ambayo inarudi kwenye neno allailu aliposema rubba lail kaannahu. Sasa ile dhamiri iliyoko kwenye kaannahu inarejea kwenye lailu, ndio mushabbahu mwenyewe huyo. Lakini tutazame mushabbahu bihi. Mushabbahu bihi ni lile neno assubuhu, aliposema kaannahu subuhu, kana kwamba huo usiku ni asubuhi. Kwa hiyo ametumia asubuhu kufananisha na usiku, kwa hiyo ndio mushabbahu bihi. Lakini tutazame adatu tashbihi hapo ni nini? Adatu tashbihi, adatu tashbihi kaanna, ni lile neno kaanna aliposema kaannahu, ndiyo zana ya kufananishia hiyo. Lakini pia tutazame wajuhu shabahi, sura ya mfanano.
Iko wapi? Sura ya mfanano ni neno alhusnu, aliposema rubba lail kaannahu subhu fil husni. Hii ndiyo wajhu shabahi, ni sura ya mfananisho au ni sura ya mfanano. Lakini katika ubeti wa pili aliposema wasuhailun kawajnatil hubbi fil launi wa qalbil muhibbi fil khafaqani, tutazame mushabbahu hapa ni hili neno suhailu, ndio mushabbahu, na mushabbahu bihi ni lile neno wajnatul hubbi, ndio mushabbahu bihi, na adatu tashbihi hapa ni alkafu. Aliposema wasuhailun kawajnat, ile kafu ni adatu tashbihi. Na wajhu shabahi hapa ni allaunu wal ihmararu, ni ile rangi na wekundu, ndio wajhu shabahi. Sasa tunaupata wapi? Pale aliposema fil launi. Sasa ile rangi na wekundu ndio wajhu shabahi yenyewe. Lakini pia kwenye huu ubeti pana tashbihi mbili. Tashbihi ya pili kuwa wapi tena? Pale aliposema wa qalbil muhibbi fil khafaqani, ilikuwa inatakiwa iwe hivi wasuhailu ka qalbil muhibbi fil khafaqani, itakiwa isemwe hivyo, lakini akaondoshwa yule Suhail kwa sababu huku mwanzo alikushatajwa. Kwa hiyo tunaposema wa qalbil muhibbi fil khafaqani, mushabbahu hapo anabakia kuwa ni Suhailu, mushabbahu bihi ni ile qalbul muhib, kwa sababu ndio inatumika kwenda kufananisha na Suhail. Adatu tashbihi hapo ni alkafu muqaddara, iliyokadiriwa japokuwa haipo, lakini imekadiriwa pale. Wa qalbil muhibbi, makadirio yake iwe itakiwa iwe kakalbil muhibbi. Lakini wajhu shabahi, sura ya mfanano ni ipi hapo? Alkhafaqani, ni kule kudunda. Ukitazama suala la kudunda linapatikana kwenye tarfai, kwenye ncha zote mbili, kwenye mushabbahu na kwenye mushabbahu bihi, na ndio maana akafungamanisha mfananisho. Taban, kinachofuatia sasa baada ya namudhaj ni tamrina. Unaambiwa bayin arkana tashbihi fima yati, bainisha nguzo za tashbihi katika haya yanayokuja. Ubainishe nguzo za tashbihi hapo, useme huyu ni mushabbahu, huyu ni mushabbahu bihi, hii ni adatu tashbihi, hii ni wajhu shabahi. Unatakiwa ubainishe. Anta kalbahari fi samaha washamsi uluwan walbadri fil ishraqi, we ni kama bahari katika kusamehe na ni kama jua katika utukufu na ni kama mwezi katika kudhihiri, au unaweza ukasema katika kuchomoza. Sasa utakiwa ubainishe hapa. Mathalan, unaweza ukasema anta ni mushabbahu, ile kafu ni adatu tashbihi, ile bahari ni mushabbahu bihi, asamaha ni wajhu shabahi. Haya, shamsu unaweza ukasema ni mushabbahu, lakini pale ile shamsu unaweza ukasema mushabbahu bihi, mushabbahu kaondolewa pale, uluwa ni wajhu shabahi, lakini vile vile adatu tashbihi imeondolewa kwa sababu itakiwa iwe wa anta kashamsi fi uluwi wa kalbadri fil ishraqi. Kwa hiyo unatakiwa yote we kama mwanafunzi uweke hapo, ubainishe nguzo za tashbihi, ubainishe kabisa, kama vile anta useme hadha mushabbahu, walkafu adatu tashbihi, albaharu mushabbahu bihi, assamaha wajhu shabahi, ubainishe hivyo. Tunakwenda katika tamrina ya pili. Al-umru mithlu dhaifi au kataifi laisa lahu iqama, umri ni mfano wa mgeni au ni kama vile msafiri asiyekuwa na makazi. Kwa hiyo utaona al-umru ni mushabbahu, mithlu ni adatu tashbihi, adhaifi mushabbahu bihi. Sasa wajhu shabahi hapo kishaondolewa, hapo wajhu shabahi kishaondolewa, lakini anajulikana kwamba yupo. Kataifi, kafu ni adatu tashbihi, kafu adatu tashbihi, ataifi mushabbahu bihi, lakini vile vile mushabbahu ni al-umru.
Laisa lahu iqama. Kwa hiyo wajhu shabahi laisa lahu iqama, wajhu shabahi yupo, laisa lahu iqama. Kwa hiyo tunaposema al-umru mithlu dhaif, umri ni kama vile mgeni, au kataifa, au kama vile msafiri, laisa lahu iqama, asiyekuwa na mahala. Kwa hiyo mushabbahu hapa al-umru, mithlu ni adatu tashbihi, mushabbahu bihi adhaifu. Vile vile ukisema kataifi, adatu tashbihi ni hiyo kafu, ataifi mushabbahu bihi, iqama pale tunasema ni wajhu shabahi, ndio anafananishwa na taifu, anafananishwa na al-umru, anafananishwa na al-umru. Taban, nafikiri imeeleweka hapo. Lakini tatu, kalamu fulani kashahadi fil halawa, maneno ya fulani ni kama vile utamu katika asali, katika utamu, yani ni kama vile asali katika utamu. Kalamu fulani, maneno ya fulani, kashahadi ni kama vile asali, fil halawa, katika utamu. Kwa hiyo kalamu fulani ndo mushabbahu, kafu ni adatu tashbihi, shahadi ile ni mushabbahu bihi, fil halawa ni wajhu shabahi. Unatakiwa ubainishe wewe kama mwanafunzi hivyo. Lakini nne, annasu ka asnani almushti fil istiwa, watu ni kama vile meno ya kitana katika kulingana. Annasu ni mushabbahu, kwenye ka asnani ile kafu ni adatu tashbihi, asnani ni mushabbahu bihi, almushti ka asnani almushti ni mushabbahu bihi, fil istiwahi ni wajhu shabahi. Kwa hiyo zimepatikana zile nguzo. Annasu mushabbahu, ka asnani almushti mushabbahu bihi, walkafu adatu tashbihi, fil istiwai wajhu shabahi. Lakini namba tano, tamrina yake, qala a'rabi, amesema mbedui, fi rajuli, kuhusiana na mtu, ma raaitu fi tawaqudi, sijawahi kuona katika muwako, nadhratan, mtazamo, ashbaha bilahibi nari, unaofanana zaidi na ndimi ya moto, min nadhratihi, kuliko mtazamo wake. Utatafuta mwenyewe hapo. Tamrina ya sita, waqala a'rabi, amesema mbedui, fi wasfi rajulin, katika kumsifia mtu, akasema kana lahu ilmun, alikuwa ana elimu, la yukhalituhu jahlun, isiyochanganyikana na ujinga, wa sidqun, na ukweli, la yashubuhu kadhibun, hauchanganywi na urongo. Wa kana fil judi, na alikuwa katika ukarimu, kaannahu alwablu inda almahal, kama vile mvua nyingi wakati wa ukame. Hapo utaona mushabbahu, mushabbahu bihi, adatu tashbihi na wajhu shabahu ni vitu vilivyo wazi kama ukifuatilia masomo ya hapo nyuma au somo la hapo nyuma. Kwa hiyo utatoa we mwenyewe kama mwanafunzi. Lakini tamrina ya saba, waqala akhar, na akasema mwingine, jau ala khailin, wamekuja wakiwa juu ya farasi, kaanna a'naqaha, kana kwamba mashingo yao, fi shuhurati, katika kuonekana, a'lamu ni bendera, wa adhanaha, na masikio yao, fi diqati, katika wembamba, atrafu aqlami, ni kama vile ncha za kalamu, wa fursanaha, na waendeshaji farasi wao, fil jur'ati, katika ujasiri, usudun ajam, ni kama vile majisimba ya vichakani. Kwa hiyo hapa hapa mushabbahu kwenye ubeti huu mushabbahu yuko wazi kabisa, mushabbahu bihi anaonekana, adatu tashbihi inaonekana, na wajhu shabahi vile vile unaonekana. Kwa hiyo ni rahisi wewe mwanafunzi kubainisha. Tamrina namba 8, aqwalul muluki, maneno ya wafalme, kasuyufi almawadhi, ni kama vile panga kali, mapanga makali, fil qat'i walbati, katika kukata, fil qat'i, katika kukata, walbati fil umuri, na kupitisha katika mambo. Kwa hiyo utaona kuna mushabbahu hapo, kuna mushabbahu bihi, kuna adatu tashbihi na kuna wajhu shabahi. Tamrina ya 9, qalbuhu kalhijarati qaswatan wa salabatan, moyo wake ni kama vile mawe kwa ususuwavu na ugumu. Kwa hiyo pia hapa mushabbahu yuko wazi, mushabbahu bihi, adatu tashbihi pamoja na wajhu shabahi. Unatakiwa umwainishe wewe unapofanya tamrina hii. Lakini tamrina ya 10, jabinu fulani, bapa la fulani, au unaweza kusema paji la uso la fulani, kasafhatil mir'at, ni kama vile ubapa wa kioo, safaan watalala, Kwa usafi na kumeremeta. Jabinu fulani, paji la uso la fulani, kasafhatil mir'ati, ni kama vile ubapa wa kioo. Safaan wa talalua, kwa usafi na kwa kumeremeta. Kwa hiyo unatakiwa pia umtoe mushabbahu na mushabbahu bihi, adatu tashbihi utoe humo pamoja na wajhu shabahi. Lakini pia tamrina nyingine unaambiwa kawin tashbihati min al-atrafi al-atiya, unda tashbihi miongoni mwa ncha zijazo. Bihaithu takhtaru maa kulli tarafin ma yunasibu, kwa namna ambayo unatakiwa uchague pamoja na kila ncha moja utakayoileta ma yunasibu, neno linalonasibiana nalo. Kwa mfano neno hili alazimatu sadiqa, azima ya kweli, iletee tashbihi. Alazimatu sadiqa, azima ya kweli. Shajaratu la tuthmiru, mti usiootesha matunda. Naghamul autari, naghama ya gitaa. Almataru lil ardhi, mvua ni kwa ajili ya ardhi. Alhadithu almumti'u, mazungumzo yenye kuvutia yenye kustarehesha. Asaifu alqati'u, panga lenye kukata. Albakhilu, bakhili. Alhayatu tadibu fil ajsami, uhai unazunguka katika viwiliwili. Sasa unaunda tashbihi kutokana na ncha hizi ulizowekewa, kiasi kwamba maneno yanasibiane, sio alimuradi kujiundia tu. Tamrina ya tatu, kawin tashbihati bihaithu yakunu fiha kullu mimma yaati mushabbaha, unda tashbihi kwa namna ambayo kunatakiwa kuweko ndani yake kwenye kila tashbihi yanatakiwa yawe ndani yake katika kila tashbihi miongoni mwa haya yanayokuja kuwa ni mushabbaha. Yani haya uliowekewa hapa unatakiwa uyafanye kuwa ni mushabbaha. Mfano alqitar, treni; alharamul akbar, mzee kikongwe; alkitabu, kitabu; alhiswanu, farasi; almasabihu, taa; asadiqu, rafiki; almuallimu, mwalimu; addamu, machozi. Sasa haya uliowekewa hapa unatakiwa uyafanye kuwa ni mushabbaha, na mifano yake umeona huko. Tamrina ya nne, ij'al kulla wahida mimma ya'ti mushabbahan bihi, mfanye kila mmoja au kifanye kila kimoja miongoni mwa haya yanayokuja kuwa mushabbahu bihi. Kwa kila ulichowekewa hapa we ukifanye kuwa ni mushabbahu bihi, ukitungie sentensi. Baharun, bahari; asadun, simba; ummu ruuma, mama mpole; nasimun alilu, hewa ya mgonjwa; miratun safi, ya kioo safi; hulmun ladhidhu, ndoto yenye ladha. Kwa hiyo unatakiwa haya maneno uyafanye kuwa ni mushabbahu bihi. Kwa hiyo uyaletee mushabbahu na uyaletee adatu tashbihi na uyaletee wajhu shabahi. Tamrina ya tano, ij'al kulla wahida mimma yati, kifanye kila kimoja miongoni mwa haya yanayokuja wajha shabahi, kuwa ni wajhu shabahi, fi tashbihi, katika tashbihi, min inshaika, utakayoianzisha we mwenyewe. Wa ayini tarfai tashbihi, na uainishe ncha mbili za tashbihi, yani uainishe mushabbahu na mushabbahu bihi, kwamba uainishe kwamba huyu ni mushabbahu na huyu ni mushabbahu bihi. Albayadhu, weupe; asauda, weusi; almarara, uchungu; alhalawa, utamu; albutu, uzito; asuratu, wepesi; assalabatu, ugumu. Sasa haya maneno ndiyo unayaletea wajhu shabahi, unayafanya kuwa ni wajhu shabahi. Haya maneno uyafanye kuwa ni wajhu shabahi, ambapo sasa utaanzisha we mwenyewe zile ncha mbili za tashbihi, utaanzisha mushabbahu na utamuanzisha mushabbahu bihi. Haya maneno unakuja kuyafanya kuwa ni wajhu shabahi. Tamrina ya sita, sif biijazi safina fi bahari maiji, sifia kwa mukhtasari jahazi katika bahari yenye mawimbi. Yani lisifie kwa mukhtasari jahazi katika bahari yenye mawimbi. Wadhammin wasfaka thalathatu tashbihati, na uchanganye kwenye wasifu wake tashbihi tatu. Uchanganye kwenye wasifu wake tashbihi tatu, fanya hivyo. Tamrina ya saba, ishraha biijazi, sherehesha kwa mukhtasari qaula almutanabbi fil madihi, kauli ya bwana Mutanabbi katika kusifia. Wabayin jamala ma fihi min atashbihi, na ubainishe uzuri wa yale yaliyomo ndani yake miongoni mwa tashbihi, ubainishe uzuri.
Kalbadri min haithu ltafatta raaitahu, wewe ni kama mwezi, mahala popote utakapogeukia utauona. Yuhdi ila ainaika nuran thaqiba, unakuletea wewe kwenye macho yako nuru yenye kuangaza. Kalbadri min haithu ltafatta raaitahu, wewe ni kama mwezi, mahala popote utakapogeukia utauona. Yuhdi ila ainaika nuran thaqiba, unaleta kwenye macho yako nuru yenye kuangaza. Kwa hiyo unatakiwa ushereheshe kwa mukhtasari kauli ya Bwana Mutanabbi katika kusifia na ubainishe uzuri uliomo ndani yake miongoni mwa tashbihi. Bainisha. Ubeti wa pili, kalbahari yakdhifu lilqaribi jawahiran, wewe ni kama vile bahari inayotupa kwa mtu aliye karibu johari, judan kwa ukarimu, wayabathu lilbaidi sahaiba, na unatupa au na unapeleka kwa mtu aliye mbali mawingu. Kalbahari yakdhifu lilqaribi jawahiran judan wayabathu lilbaidi sahaiba, wewe ni kama vile bahari inayotupa kwa mtu aliye karibu johari na ukarimu, na inapeleka kwa aliye mbali mawingu. Ubeti wa tatu, kashamsi fi kabidi samai wa dhauha yaghsha albilada mashariqan wa maghariba, wewe ni kama vile jua katikati ya mbingu na mwangaza wake unaifunika nchi mashariki na magharibi. Anta kashamsi fi kabidi samai, wewe ni kama vile jua katikati ya mbingu, wa dhauha, na mwangaza wake, yaghsha albilada, unaifunika nchi, mashariqan wa maghariba, mashariki na magharibi. Kwa leo tutakomea hapa, lakini darsa inayofuatia tutakwenda kuelezea dalilul ijaba, dalili ya majibu katika hayo yaliyotangulia. Kikubwa zaidi, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu Masjid Zainab Nyashishi. Faida ya kusubscribe ni wewe kupata notification, taarifa mapema kabisa juu ya darsa zetu hizi mara tu tunapoziweka katika chaneli yetu. Lakini vile vile usiache kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, na usiache kushare katika Instagram ili na wengine waweze kupata faida juu ya darsa hizi. Lakini ni muhimu sana kufanya mutalaa, ni muhimu sana kuwarejea mashehe wengine, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wake Allah jalla jalalu. Mahala ambapo tumeteleza, shekhe mwingine anaweza akarekebisha. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.